Mchungaji akamwendea, lakini kumbe ni jaji akiwa na hati ya msamaha kwenye mfuko wake, akakasirika, akamfukuza kwa hasira. Unajua jaji akaondoka, lakini si ameondoka na hati ya msamaha? Ameenda na hati ya msamaha ambayo alikuwa nayo. Nani mwenye hasara? Ni kijana au ni yule jaji?
Yeye. Yeye.
Ni kijana ndiye ambaye ana hasara. Wapendwa, tunapoambiwa tukae ndani ya Yesu, maana kwake kuna msamaha, kwake kuna upendo, kwake kuna upatanisho, kwake kuna mibaraka, kwake kuna uponyaji, kwake kuna ulinzi. Alafu tunakataa. Ni sawa na yule kijana aliyekataa hati ya msamaha ambayo ilikuwa ndani ya mfuko wa jaji. Kumbe ingekuwa ni nafasi yake. Unapokubali na kusema nimekubali mimi, ninaingia sasa, najitoa kwako Bwana, nataka ushughulike na maisha yangu, na uhuru wako unatokea. Vile vifungo alivyokufunga vinaachilia, lile laana kwenye ukoo wako na familia yako vinaachilia. Unawekwa huru na familia yako, unawekwa huru na mifugo yako, unawekwa huru na kazi ya mikono yako.
Amen. Amen. Amen.
Kila kilichofunga kwenye maisha yako kinaachilia, kwa sababu Yesu, Yesu, jina lipitale majina yote, lina nguvu ya kukuweka huru. Tumemfukuza mara nyingine, amekuja kwa ajili ya tumemfukuza. Mimi sijui mara ngapi amekuja kwako umemfukuza. Amekuja kwako kupitia neno, amekuja kwako kupitia mahubiri, mafundisho ya neno la Mungu. Umekataa kupokea, au umepokea, umeenda hapo nje, umeacha. Hufanyii kazi yale uliyoambiwa. Uliambiwa mtegemee Mungu tu, mimi ni Bwana Mungu wako, usio na miungu mingine. Mchana uko kanisani, jioni uko kwa laiboni, umekataa msamaha wako. Hukumu itakuhusu. Lakini ukikubali, neema ya Mungu inakuweka huru. Kuna watu wanatembea ni Wakristo, lakini wana vitu wanavyovitegemea kwenye mifugo yao, maboma yao. Wengine wameweka hirizi, ndio watoto wao wamewapeleka kwa laiboni, ndio huo ni utumwa, hiyo ni hukumu ya kifo. Lakini leo Yesu anasema tukikaa ndani yake na yeye akikaa ndani yetu, oh, tunakuwa viumbe vipya, ya kale yanapita, tunakuwa wapya.
Amen.
Mimi sijui wewe ni shahidi wa maisha yako, na Mungu anajua vile ulivyo. Kama kuna mahali umeondoka kwenye mkono wa Mungu ukatoka nje, hebu amua kutoka ndani ya moyo wako kusema, mimi ninataka kupokea hiyo neema ya tangazo la msamaha ambalo Yesu umekuja nalo kwangu. Kama yule jaji alivyokuwa na haki ya msamaha, anataka kwako pia akuweke huru. Na huyu anayekuweka huru ana uwezo wa kukulinda na haya majaribu yote anayokufanya utangetange katika imani, uende huko na huko na huko uhangaike. Simama kwa miguu yako.